Karibu msikilizaji katika sehemu ya sita msimu wa pili wa simulizi Baba Yako Alikuwa Rais, ikiwa ni sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi yetu. Tulikuwa tumeishia pale ambapo kwenye jumba la Rais Ikulu bado ndiye alikuwa hajaridhika kilichotokea baada ya kujulishwa na mamake kwamba ni Jafari ndiye alichaguliwa kuwa mrithi wa kiti cha urais. Hili haliwezekani na halitotokea, huyu kijana mpuzi aje kurithi kiti cha baba. No, no, no. Aliongea kwa sauti kali na kwa hasira. Bosi, mmoja wa usalama alimkimbilia mbio mbio. Kuna nini? Ile msichana tuliokuwa tunampeleka kwenye makao makuu ya jeshi la polisi kwa mahojiano na upelelezi ametoroshwa na Karosi. Mnasemaje ninyi? Eti amefanyaje? Andre aliuliza huku mama yake naye akiwa anasikiliza hilo na Waivone walikuwa wako pembeni. Karosi amemtorosha tena yule msichana. Hivi ana akili gani huyo mtoto? Msichana gaidi na jasusi anamtorosha. Bidiana naye alishangaa kweli kweli. Ina maana Karosi ameshaondoka na ameenda tena kumfuata yule msichana Rose? Waivone alijiuliza mwenyewe. Tulikuwa tumeishia hivyo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Karibu sana ungana nami katika sehemu hii ya sita kumalizia simulizi tamu kweli kweli, ikiwa ni msimu wa pili na sehemu ya mwisho. Nitumie nafasi hii kushukuru msikilizaji wangu wewe hapo, lakini mshukuru mtaalamu Elia Ngweje kwa kutungia simulizi nzuri kweli kweli ambayo wewe msikilizaji umekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa ili tuweze kupata burudani na elimu kupitia simulizi. Director ni kwenye maiki, lakini shukrani za dhati kwenda kwa Simulizi Mix ambao wao wamekaa pamoja na kuiandaa simulizi kwa uzuri sana kwa njia sauti, ndio unakuwa unaipata sauti iliyotulia sana na tulivu kutoka studio za Simulizi Mix. Baki na mimi basi msikilizaji, tuende mpaka mwisho wa simulizi, na mwisho wa simulizi basi nakuwa ni mwanzo wa simulizi nyingine nyingi tu kutoka hapa Simulizi Mix. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu. Kila mmoja alishtushwa na habari hiyo ya kutoroshwa msichana Rosie akiwa mikononi mwa wanausalama waliokuwa wanamuaisha kwenye makao makuu ya jeshi la polisi kwa ajili ya mahojiano na upelelezi dhidi yake. Hivi msichana amempa nini mwanangu Karosi? Kwa nini kwa ajili yake uwaga kila wakati anafanya mambo yasiyoeleweka? Bidiana alilalamika. Mama hata mwenyewe sielewi kwa nini Karosi anatufanyia hivi. Yaani mpaka ndoa yetu ilishindikana kufungwa kwa ajili ya huyo huyo msichana. Sasa hivi amefanya tukio kubwa la kihalifu hapa nyumbani alafu bado anamtorosha tena. I'm tired of it. Akimaanisha kama nimechoka, nimechoshwa. Kwa hivyo niliongea kwa hasira akiwa analalamika. Nafikiri huu ndio wakati sawa kufanya jambo kwa ajili ya hatima yangu kabla mambo hayajaharibika. Nitumie mwenye huu, nitumie mbinu za kijasusi kuunganisha haya matukio mawili. La sivyo nitaukosa urais na atauchukua kweli huyu mjinga mjinga Jafari. Andre aliongea mwenyewe kimoyomoyo huku akiwa anajikuna ndevu zake kidevuni, akiwa na mpango wa siri aliokuwa ameupanga kwenye halmashauri ya kichwa chake. Upande mwingine bado Karosi yupo na msichana Rose kwenye gari lake vichakani alipolisimamisha. Ukimya ukiwa umetawala, hakuna aliyekuwa anazungumza chochote kile kati yao kwa takriban dakika nzima. Karosi akaichomoa flash hiyo kwenye televisheni ndogo hivi ya gari na kuishika ganjani mwake. Nisamehe kwa kubishana nawe kwa jambo ambalo ni kweli. Sijui kinachoendelea nyuma ya pazia Rose. Nimeamini sasa. Karosi alikuwa mpole, hata mimi vile vile. Sikuwahi kuamini sana, lakini nilivyoelezwa ndipo nikawa nimeamini Karosi. Naomba radhi kwa kilichotokea Rose. Tafadhali nisamehe bure. Usijali, mimi sina kinyongo na wewe. Lakini sasa wewe umejuaje kama hayati Rais Mwamba ni babako mzazi? Una uhakika gani? Nilishakwambia Karosi, alama ndo ambayo inayonitambulisha. Nje hapo kuna picha zangu za utotoni nazo zina alama hii hapa. Nitakuonesha nitakapokuwa nimepata wakati mzuri. Samahani Karosi kwa kilichotokea. Usijali, nipo sawa tu. Ila bado napata shida, najiuliza kwa nini baba alikuwa ni mtu mbaya namna ile. Na huenda ndo maana hata utawala wake ni wa kimabavu tu, usiojali maisha ya watu walio chini. Ni yeye tu na marafiki zake, familia na matajiri ndio wanaofaidika na kula keki ya taifa. Ufisadi na matumizi mabaya ya pesa za umma nje nje kabisa ndani ya nchi. Kumbe chanzo ni kukalia kiti cha urais kwa kumwaga damu isiyokuwa na hatia. Na kwa nini nilikuwa sijui kuhusu hili? Pole kwa kumpoteza babako kwa mkono wa babangu, Rosie. Usijilaumu Karosi. Sio kosa lako, wewe ni kama mimi tu. Tumezaliwa bila kujua kitu chochote kile. Hauna haja ya kujilaumu. Niambie kama hautoniacha Rosie licha haya yote yaliyotokea. Siwezi kuacha Karosi, siwezi. Nakupenda sana Rosie, naona ulijua hilo. Nakupenda Karosi. Rosie aliitikia kwa sauti ya chini akitazama pembeni kwa aibu ya kukwepa macho ya mwanaume huyo yenye hisia kali kweli kweli. Kidevu chake kilishikwa kama imegeuzwa na midomo yake kama imegusana midomo ya Karosi. Buzito la mahaba ndilo lilikuwa limefuata, wawili hao waking'aniana midomo bila hata kuachana.
Ndimi zao zikigusana gusana, busu hilo likichukua muda wa dakika moja nzima na sekunde kadhaa kisha wakaachana. Samahani Rose. Karosi akashusha pumzi na kumwacha. Rose naka amegeukia upande wake wa dirishani akishindwa kuendelea kumtizama mwanaume usoni. Karosi, Rose. Tafadhali naomba hiyo flash niende zangu. Unakwenda wapi Rose? Naenda nyumbani, lakini hujaniambia ni nani aliyekutuma hiyo kazi. Samahani, sipaswi kukuambia kabisa. Haina shida, lakini siwezi kukupa tena hii flash kwa sababu itamchafua babangu. Pamoja na kwamba amefanya mabaya na kutisha miaka mingi iliyopita, lakini yeye bado ni babangu mzazi. Nipe Karosi, sitaipeleka mahali popote pale siri. Unanidanganya Rose? Nazungumza ukweli. Nitakupatia, lakini ahidi kwamba hautoifunua hii siri Rose, hutompa mtu yote ile flash. Alimgeukia na kuahidi Karosi. Sawa, hii hapa chukua tu. Ninaiamini ahadi yako. Alimpa flash hiyo Rose kama ichukua na kurudisha kifuani kwake kwenye matiti yake kama alivyokuwa ameweka hapo awali. Kwa heri Karosi. Msichana huyo alimwaga. Kwa heri Rose, natumai kukuona hapo baadaye. Karosi alijibu kiunyonge. Rose akashuka kwenye gari na kutembea hatua chache huku bado akimtizama kijana huyo aliyekuwa amemwacha kwenye gari. Na muda huo likawa limekuja gari jingine na kusimama mbele ya Rose. Karosi akatega macho kutazama gari hilo limekuja kufanya nini. Wanaume wawili akashuka kwenye gari hilo wakiwa na bunduki. Rose akazungumza nao vizuri tu kisha akawa ameingia kwenye gari lao na wao wakawa wameingia. Karosi akashuhudia na kushindwa kuvumilia, akashuka kwenye gari lake na kulifuata gari hilo ambalo lilikuwa bado limesimama licha ya Rose kuingia ndani, likiwa lina vioo vyeusi and tinted ambavyo mtu aliyekuwa nje hawezi kuwaona watu waliokuwa ndani, lakini wa ndani walikuwa wanaweza kumuona vizuri tu aliye nje ya gari. Alipokuwa amekaribia mlango wa gari hilo ulifunguliwa tena na akashuka mmoja kati ya wale wanaume na kumnyoshea Karosi bunduki ambaye alitaka kuichomoa bastola yake kiunoni kujitetea, lakini kabla hajafanya hivyo akafyatuliwa risasi ya kifuani upande wa kushoto wa moyo na kuanguka chini mzima mzima chali. Mwanaume aliyekuwa amemfyatulia risasi akarejea ndani ya gari haraka na gari likaondoka kwa kasi kwenye eneo hilo. Rose, umenisaliti na kunigeuka. Au ni akina nani? Karosi akaongea kwa sauti ya chini huku akinyosha mkono. Upande mwingine kwenye makazi ya Jenerali Chogo msituni Sebleni palikuwa hapakaliki baada ya kusikia taarifa ya kinachoendelea kwa nyumba ya Rais Ikulu. Chogo, mbona umezubaa badala ya kufanya jambo? Tusipofanya jambo lolote ile basi tutakuwa tumepigana na hewa na tumepoteza mabilioni ya pesa na nguvu kazi, na huyu mshenzi Gama atakuwa ametushinda. Anataka kumweka mwanae kwenye kiti cha urais sasa. Tajiri Jigija alimuuliza mshirika wake huyo kwa ukali sana. Unaweza ukazungumza na mimi bila kelele tafadhali? Maana katika kitu ninachokichukia kuliko vyote ni kelele, alimjibu. Na mimi nachukia mshirika ambaye hanipi kile ninachokuwa nakihitaji. Unazidi madaraka ya kichukulia mtoto wa Gama, kuna nini ambacho kitakachotokea? Ataendelea kutawala yeye kwa kivuli cha mtoto wake na bado tabu kwetu itabaki pale pale. Kama vipi nitafanya jambo mimi mwenyewe bila msaada wako Chogo? Sijaona ulichokifanya zaidi ya kumtaka tu mwanamke wako na mtoto wako tu. Tajiri Jigija aliongea na kugeuka akitaka kuondoka, lakini mdomo wa bastola ukamgusa kisogoni muda huo. Huwezi kuwa mshirika wangu na ukakatisha ushirika hivi hivi tu. Chagua moja, ama ufe au tuendelee ushirika wetu mpaka mipango ikamilike. Aliambiwa tajiri rafiki wa zamani wa Rais Gama akanyosha mikono juu kusalimu amri. Calm down Chogo, mambo haya yanaongeleka vizuri tu. Sisi wote ni watu wazima, haina haja ya kufikia huko. Nilikuwa nakutania tu rafiki yangu. Tajiri Jigija aliongea akiwa amenyosha mikono yake juu kusalimu amri. Narudia tena, wakati mwingine usijaribu kuzungumza ujinga kuhusu Aminata na mwanangu Jafari Jigija. Bila shaka Chogo, umeeleweka vizuri tu. Tajiri huyo aliongea na mkono wa Jenerali Chogo wenye bastola ukashushwa chini taratibu. Upande mwingine ndani ya gari Rose hakutulia kabisa baada ya kumshuhudia Karosi akipigwa risasi na watu hao waliomfuata yeye. Kwa nini mmempiga risasi na kumuua? Mbona tulishamalizana mimi na yeye na flash nayo mikononi? Aliwauliza huku akiwa na furukuta furukuta kutaka kushuka kwenye gari, lakini asingeweza kwa sababu walimfunga kamba mikononi. Akabaki anarusharusha miguu na kupiga mateke kwenye mlango wa gari. Tulia wewe msichana, sisi tumetekeleza tulichoambiwa na mzee na sio unachotuambia wewe. Walimjibu, na walipomwona anaendelea kuwafanyia fujo, mmoja akamtandika ngumi nzito ya uso iliyomtuliza msichana huyo, akatulia tuli akizimia papo hapo. Macho ya Rose yalifumbuka dakika 5 baadaye akajikuta yupo nyumbani kwa mzee Magugu. Safari hajafungwa kamba zote mikononi. Alikuwa huru kabisa na mezani kulikuwa kuna chakula na mzee huyo alikuwa amekaa mbele yake akimtizama kwa kitabasamu. Pole sana Rose. Sikuwatuma ukuumize ila ni kwa sababu haukutaka kuwasikiliza. Kwa nini wamemuua Karosi? Kwa nini? Akauliza kwa ukali sana. Ungekula kwanza chakula hicho ulichoandaliwa ili ushibe ujisikie vizuri. Sihitaji kula chakula chako. Alikisukuma pembeni sahani ya chakula na glasi ya maji vikaanguka na kuvunjika. Chakula kikamwagika chini sakafuni. Wasaidizi wa mzee huyo, mmoja akiwa ndiye alikuwa amejifanya mlinzi and bodyguard wa Rose alipokuwa amekwenda Ikulu kuhudhuria harusi ya Karosi, Walitaka kumsogelea lakini mzee Magugu aliwazuia kwa mikono akiwataka wakae pembeni. Rosie, Rosie, ulizama kwenye mapenzi na mtoto wa adui yako. Hana faida yule tena, na ndio maana tumemuua pale pale ili baba yake naye ajisikie uchungu kama uchungu ulioupata wewe takriban miongo miwili iliyopita. Hausiki chochote kile hata kama babake alifanya hayo. Yule ni mtoto tu na hana kosa, kwa nini muue? Pole Rosie, tumeanza naye yeye kisha wengine watafuata. Kuna Andrea, Adela na huyu kijana wake wa nje Jafari. Acha kuwazia maisha mengine ya watu wasiokuhusu na ya familia ilikuwa imekatishwa hayo wazazi wako na kukufanya uishi maisha usiyotaka Rosie. Huu ni wakati wako kulipiza kisasi na mimi nipo hapa kukusaidia pia. Mzee Magugu aliongea na kusimama taratibu akimsogelea Rosie karibu, ambaye machozi yalimchuruzika machoni akimfikiria Carlos alikuwa ametandikwa risasi, kisha akaendelea kuzungumza. Nimemkumbuka sana Owen Mwamba. Alikuwa ni mtu wangu wa karibu sana kuliko mtu yoyote yule. Alikuwa mkarimu, mpenda watu, asiyekuwa na makuu. Lakini wakamua kinyama sana bila huruma kwa sababu ya tamaa yao tu ya madaraka. Wakaukatisha uhai wake na kuipoteza ndoto yake kwa taifa letu hili. Ndoto ya kuifanya nchi hii kubwa kiuchumi na yenye maendeleo, kuifanya tajiri. Waliikatisha wale wapumbavu. Si maisha yake tu, ya mkewe Rebecca na hata wewe wakawa wamekuharibia maisha. Hukupaswa kabisa kuishi maisha hayo. Ulipaswa kuishi kifarume Rose, na bado unamlilia yule kijana. Acha kulia. Licha ya yote hayo, Carlos hana hatia. Kwa nini nimemuua? Kama ni kweli unanitakia mema, niache niende nikamtizame tafadhali. Rose aliongea kwa anainuka na kutaka kuondoka, lakini akashikwa mkono na mzee huyo. Unataka kwenda wapi Rose binti yangu? Hatujamaliza bado kazi, hebu tulia hapa. Mzogo wa Carlos wataubeba wenye mzogo wao. Kilichobaki ni kuvujisha hii video ili watu wote waone kote ndani na nje ya nchi. Watu waone ubali wafanya Rais Gama zaidi ya miongo miwili iliyopita. Tafadhali naomba niende kamuone Carlos tafadhali, hata niuone mwili wake tu. Pale alipo sidhani kabisa kama kuna mtu atamuona na kumpa msaada. Hakuna kutoka Rose. Niache niende. Rose aligeuka mbogo na kutaka kuondoka, lakini wanaume wawili wenye nguvu, vijana mzee Magugu, walimkamata mikono akimzuia. Bosi, si ungemaliza tu na huyu kama ulivyomaliza yule msichana wa Jezebel alipokuwa amekusumbua? Mmoja alimuuliza. Huyo ndiye mwenyewe halisi kabisa nilikuwa namtaka. Siwezi kumwangamiza. Kamfungieni chumbani. Aliwaagiza akambeba mzima mzima huku akifurukuta, wakamuingiza chumbani na kumfungia mlango kwa nje. Nifungulieni, nifungulieni, nataka nikamwone Carlos. Aliyekuwa anagonga mlango lakini hakuna aliyemjali. Upande mwingine, magari mawili ya jeshi la polisi yalikuja kwa kasi baada ya mlio wa risasi kufika mbali. Walisogea mpaka mahali ulipokuwa umesikika mlio huo, akashuka kwenye magari hayo na kumkuta kijana akiwa amelala chini chali huku kifuani pakawa pametobolewa kwa risasi upande wa kushoto wa moyo. Kwa nini umenisaliti Rosie? Yaani umeagiza waniue? Kijana akaongea mwenyewe huku akiwa anaweseka. Over, over. Msaada wa haraka sana unahitajika. Mtoto wa rais amepatikana akiwa amepigwa risasi maeneo ya kifuani upande wa moyo. Askari kiongozi wa msafara huo aliongea kwenye simu maalum ya kipolisi radio call, na hazikupita hata dakika 5 tayari helikopta ya jeshi ikaonekanika juu angani ikitua eneo hilo, na haraka haraka wakawa wameshuka madaktari wakiwa na kitanda maalum cha wagonjwa. Andrea kaka wa Karosi alikuwemo kwenye msafara huo na kumkimbilia mdogo wake. Karosi, upo sawa? Alimshika akimwinua. Kwani sijafa kaka? Karosi ambaye alikuwa hajielewi akauliza. Hujafa Karosi, Andrea akamjibu, na kijana huyo akajitazama kifuani alipopigwa risasi kwenye upande wa moyo. Akashangaa haoni damu ikitoka hata kidogo. Akaingiza mkono kwenye mfuko wa shati lake na kuitoa simu yake ya mkononi ambayo kumbe ndio ilikuwa imetobolewa kwa risasi na kumzuia isimuingie kifuani, maana ingeingia kwenye moyo basi ungelikuwa ndio mwisho wa maisha yake. Walitaka kumpakia kwenye kitanda lakini akawa amekataa, akatembea mwenyewe. Kwenye nyumba rais Ikulu kulikuwa kukaliki baada ya taarifa ya Karosi kupigwa risasi kuwafikia. Wanafamilia wote walikuwa roho juu juu wakisubiri ripoti ya askari waliokuwa wameenda kutoa msaada kwa kijana huyo wakiongozwa na kakake Andrea. Kwa nini Karosi anafanya hivi jamani? Akipoteza maisha mwanangu, sitomsamehe yule msichana mshenzi. Sitomsamehe. Bidiana aliongea kwa hasira huku akiwa anatembea tembea akishindwa kukaa kitako. Kwa hivyo naye alikuwa amekaa kwenye sofa akitikisa tikisa tu mguu wake. Safari hii nikikupata Rosie, nitakuwa kwa mikono yangu miwili. Sitofanya kosa nilifanya mwanzo la kukuacha mzima. Msichana huyo aliapa, msikilizaji. Helikopta jeshi inashuka taratibu kwenye bustani ndani ya makazi ya rais Ikulu, na mlango wa helikopta hiyo unafunguliwa. Anashuka kijana Karosi akiwa na kaka yake Andrea ambaye alikuwa amemshika mkono akimvuta kwa nguvu na kwa hasira, kisha akamsukuma mbele mama yao Bidiana. Karosi akaanguka chini kifudifudi miguuni kwa mama yake. Andrea, taratibu, na msukumaji mwenzako wakati ni mgonjwa. Hana ugonjwa wote mama.
Amemsaidia mhalifu, hafai kuwa kwenye familia, mpumbavu sana huyu mtoto wako. Wakati tupo kwenye sintofahamu humu ndani na yule msichana amekamatwa, ye anathubutuje kumtorosha? Ye kama nani na ajenda gani? Andrea alifoka kwa hasira sana. Karosi mama. Mamake alimkaribia Karosi akasimama mzima mzima huku akiwa amechafuka shati lake kutokana na kuanguka chini kule alipokuwa amepigwa risasi. Samahani mama. Alinamisha kichwa chake chini kwa aibu na wakati wa Ivona alikuja akamkunja shati kwa hasira sana. Hivi una nini wewe Karosi? Una nini? Amekupa nini yule Rosi? Ulitaka kufa kwa ajili yake? Niambie, niambie. Alimtikisa tikisa kwa hasira sana. Samahani wa Ivone. Ndio jibu alilokuwa ametoa Karosi kwa akishindwa kuinua uso wake kumtizama msichana huyo. Wote walimlaumu kwa alichokuwa amekifanya. Kwa nini nilikuamini Rosi? Nastahili kulaumiwa. Nilifanya kwa ajili ya upendo tu na sikutarajia kama unaweza kutaka kuniua. Aliongea kimoyomoyo huku machozi yakimtiririka machoni wakati sauti za lawama kutoka mama yake Andrea na Ivone zikiendelea kupiga kelele kwenye masikio yake. Iko wapi flash kwenye chumba cha ofisi yangu Karosi? Aliulizwa akageuka na kutazama akamwona babake mzazi uso kwa uso. Akiwafuata kwa mwendo wa kuchemea kwa msaada wa fimbo ya kutembelea huku akiwa ameongozana na Jenerali Mbasha na nyuma yao Bi Aminata na kijana wake Jafari walikuwa wakija polepole. Baba, where is it? Mzee huyo aliuliza kwa ukali kwamba iko wapi? Flash sina. Sina mimi, ameondoka na yule msichana. Na wewe ndiye mtorosha yule jasusi, si ndio? Samahani baba, ni kabla hajamalizia sentensi yake alizabwa kofi zito shavuni kutoka babake huyo. Unajua kuna nini ndani ya ile flash na unajua kitatokea nini wapo kama mtu ataitazama? Wewe ni mtoto aina gani Karosi? Umekubali kuniuza babako? Samahani baba, lakini ipo salama, hakuna kitakachoharibika. Toka haraka sana kwenye nyumba yangu, nenda kaitafute flash popote pale ulipo na usikanyage hapa nyumbani bila kile kitu mikononi mwako Karosi. Ondoka hapa. Mzee Gama aliongea kwa hasira huku mkono wake kutetemeka na mguu. Baba Karosi, mbona mimi sio baba huyu mtoto, sio damu yangu. Mwambie ukweli mtoto wako sasa kwamba yeye sio damu yangu na ndio maana hafanani kabisa na mimi kuanzia sura mpaka matendo na akili. Mwambie kwamba yeye ni mtoto wa mtu mwingine tu na sio mimi. Imetosha kuwa siri Diana. Rais Gama alimkatisha mkewe alikuwa anataka kuzungumza huku akijikuta akiwa anafunguka yote kutokana na hasira kali aliyokuwa nayo. Wanafamilia wote wakabaki wametoa macho. Wow, jambo jingine hili zuri limeshajulikana mama. Naendelea kujizolea point, kumbe sina undugu wote na Karosi. Jafari alimwambia mama yake kwa sauti ya chini wakiwa wamesimama pamoja. Kiti cha urais ni cha kwako Jafari mwanangu. Siona kukushinda hapa tena. Una pointi zote 100 kwa 100. Mama yake alijitabasamulia huko. Andrea alimgeukia mama yake. Mama, ni kweli anayozungumza baba? Akauliza huku Karosi mwenyewe akiwa kimya akitafakari baada ya kusikia kauli kutoka kwa baba aliyezani kwamba ni mzazi wake wa damu, na leo anasikia taarifa nyingine ngeni kabisa kwenye ngoma za masikio yake ambayo hajawahi kusikia tangu azaliwe. Andrea, usiendelee kuzungumza. Msisikilize maneno ya baba yenu, ni hasira tu. Bidiana alitaka kupotezea mada hiyo. Hauna haja ya kudanganya mama. Nimeshaujua ukweli, lakini kwa nini nifiche miaka yote hii? Na ndio maana nilikuwa siyaelewi maisha ya humu ndani. Ndio kumbe ukweli mimi sio wa humu ndani mama. Yuko wapi babangu mzazi? Karosi akamuuliza mama yake. Karosi, wala usiatilie maanani maneno ya baba yako mwanangu. Ni hasira tu na nitakwenda kumtafuta babangu kama hutaki kuniambia ni yupi. Aligeuka kutaka kuondoka, lakini Andrea kama amemwona kumshika mkono. Je, mamako utamwacha Karosi kwa sababu ya baba usiyemjua? Aliulizwa na kaka yake. Bidiana alilegea mwili na kutaka kuanguka. Andrea na Karosi akamwona kumdaka. Mama, mama. Walijaribu kumuita mwanamume huyo ambaye alipoteza fahamu, ikabidi wambebe mzima mzima na kumpeleka ndani huku Rais Gama naye akiingiwa na wasiwasi. Mama Andrea alitaka kumshika mkewe lakini Andrea akamzuia. Mama yangu atakapopatwa na tatizo lolote sitokusamehe. Andrea alimwambia babake kwa hasira sana, kisha akaondoka akiwa amembeba mama yao. Usijali baba, hata watu wakihama upande wako mimi nitabaki na wewe. Jafari akaongea kwa anamshika mzee huyo begani ambaye alikuwa ametikisa kichwa. Upande mwingine msichana Rose akiwa amefungiwa chumbani alikaa chini akiwa amejinamia kwenye kona ya ukuta. Mlango ulifunguliwa akaingia mzee Magungu. Rose binti yangu, alimuita huku akitabasamu. Sihitaji baba kama muuaji. Usijali Rose, haya mambo yapo tu kwa kila mtu na hata unaohurumia leo hii miaka mingi iliyopita waliyamaliza maisha ya wazazi wako. Anyway, nimekuja kukupa taarifa tu kuwa Karosi yupo hai wala hajapoteza maisha kama unavyodhani. Tazama. Alimpa simu Rose akaipokea taratibu na kutazama. Breaking news. Habari zilizotufikia hivi punde ni tukio la kupigwa risasi kwa mtoto wa rais aitwaye Karosi ambaye amekutwa akiwa amelala chini karibu na gari lake, lakini kwa bahati nzuri hakujeruhiwa kutokana na simu ambayo inasemekana ndo iliyokuwa imeokoa maisha yake dhidi ya risasi aliyokuwa imepigwa kifuani upande wa moyo. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia undani wa tukio hilo, huku msichana aitwaye Rose aliyekuwa rafiki wa kijana huyo akiwa mshukiwa wa kwanza katika jaribio la mauaji.
Mtangazaji aliongea kwenye taarifa ya habari kupitia simu ya mkononi ya Mzee Magugu. Rose alitabasamu baada ya kuona kwamba Carlos mzima. Hata kama hatutaonana tena Carlos, lakini furaha yangu ni kwa sababu tupo mzima hujafa. Rose aliongea kimoyomoyo. Nadhani umefurahi sasa. Na mimi tayari nimeshaanza kuipandisha video mtandaoni ili ulimwengu wote ujue kwamba siri ya Rais Gama ni mtu aina gani. Mzee Magugu alimwambia Rose, hapana, usipandishe tafadhali. Umechelewa Rose, ipo kwenye kompyuta yangu, imeshapanda sasa. Mzee Magugu alimwambia kwa kitabasamu. Rose alikumbuka ahadi aliyokuwa ameweka kwa Carlos kwamba hataruhusu video hiyo ionekane kwa watu. Akainuka na kutoka mbio mbio chumbani humo akikimbilia sebuleni na kukuta flash imechomekwa kwenye kompyuta mzee huyo. Akachomoa haraka haraka na kuitupa chini, akaivunja vunja kwa kikanyakanyaga. Unayoivunja sio hiyo, yenyewe ni hapa Rose. Tayari nimeshapandisha, dakika chache zijazo ulimwengu mzima utajua kilichotokea ambacho alikitenda Rais Gama. Mzee Magugu alimuonyesha flash halisi aliyokuwa ameshika mkononi. Ndani ya jumba la Rais Ikulu, Bidiana aliwaishwa mpaka chumbani na kulazwa kitandani na Dr. Meshack ambaye ni daktari wa familia. Alikuja haraka sana kwa ajili ya kumfanyia vipimo, wote wakiwa wanasubiri nje huku akiwa amejawa na wasiwasi kuhusu afya ya mama huyo. Kama ikupendeza Mungu, mchukue tu mama moja kwa moja aise. Jafra akaongea kimoyomoyo huku akiwa ni mmojawapo waliokuwa wamesimama nje ya chumba cha Bidiana wakisubiri majibu kuhusu afya yake. Mama yake hakuwa mbali na yeye. Macho ya Andrea yalikuwa hapo kwa babake Mzee Gama. Itwe helikopta awaishwe hospitali haraka sana. Rais alimwagiza Jenerali Pasha. Sawa Mheshimiwa Rais. Jenerali huyo alipiga saruti. Haina haja. Kama kuita nitaita mimi na matibabu ya mama nitashughulikia mimi. Sihitaji msaada wako. Andrea alimwambia babake kwa hasira huku Carlos akiwa yuko kimya. Andrea, you are talking to your dad. Remember that. Andrea, kumbuka unaongea na baba. Adela alimwambia. As for Carlos, I think he's not my dad too. Akimaanisha tu kama ilivyo kwa Carlos na nadhani kwamba si babangu hata mimi pia. Andrea alimjibu Adela na muda huo huo Dr. Meshack alitoka chumbani alipokuwa akimpima Bidiana matibabu ya awali. Mke wangu anaendeleaje? Rais Gama alikuwa ni wa kwanza kuuliza akitaka kusogea, lakini Andrea akamzuia kwa kumkinga. Yeye ndiye alikuwa ametangulia kumsogelea daktari. Hali ya mama inaendeleaje kwa sasa hivi? Alimuuliza. Mheshimiwa Rais, nijibu mimi hapa na sio huyu mzee. Andrea alimkatisha daktari ambaye alikuwa ametaka kumjibu Rais Gama. Akanyamaza kwa sekunde kadhaa akiwaza amtii nani kati ya mtoto na baba. Rais Gama akamruhusu kwa mkono amjibu tu Andrea badala yake. Hali ya mama inaendelea vizuri. Alipatwa na mshtuko tu ila anahitaji mapumziko mafupi kwa sasa hivi. Mnaweza kuingia kumtizama. Kabla Dr. Meshack hajamaliza sentensi yake tayari Andrea alishaingia ndani. Mama, Andrea. Bibi alikuwa amekaa kitandani aliongea kwa sauti ya chini. Unajisikiaje sasa? Anajisikia vizuri tu Andrea, ila bado mwili haujakaa sawa. Utapona mama. Alimshika mkono huku akiwa amechuchumaa mbele yake. Carlos na Adela alimfuata kuingia chumbani humo. Pole sana mama. Carlos aliongea huku Adela akiwa anakaa kitandani pembeni ya mama yake. Njoo mwanangu, alimuita. Carlos akasogea karibu na Andrea. Na mama. Nisamehe sana Carlos kuambia muda wote kwa sababu ya kutotaka ujisikie vibaya na kujiona kwamba sio familia, lakini nakupenda mwanangu. Najua hilo mama, nami nakupenda pia. Samahani kwa yote ambayo nimeenda kinyume nawe mama. Mwanangu usijali, mkono ukinyewa na mtoto haukatwi. Lakini mama, babangu je, yupo hai au alishafariki? Natamani kujua hilo tu. Carlos, usi wakati wake. Si unaona hali ya mama jinsi ilivyo lakini. Andrea alimwambia. Hapana, haina shida Andrea. Ni vizuri Carlos akajua ukweli kuhusu kinachoendelea. Babako alishafariki tangu ukiwa tumboni mwangu. Mengine nitakueleza siku na wakati mwingine unaofaa. Alimwambia. Carlos akatikisa kichwa na Waivone na mama yake nao pia wakawa wameingia. Waivone akasogea pembeni mwa kitanda cha Bidiana akikaa pembeni yake. Mama, utakuwa vizuri tu, sisi tupo kwa ajili yako. Alimshika begani. Nashukuru Waivone, lakini kwa nini msifunge ndoa sasa hivi? Askofu mkuu yupo, aitwe na mambo yaendelee. Mimi mama yote nimemwachia Mungu tu. Ni Carlos ndiye aliharibu kila kitu. Ni kweli binti yangu ana shida kabisa, shida ni Carlos tu. Bisekela alijazia sentensi ya binti yake. Carlos aliinuka taratibu bila hata kuaga katoka, huku watu wote wakiwa wanamtizama na kumshangaa. Na baada ya dakika 10 alirejea akiwa na askofu mkuu ambaye hakuondoka ndani ya makazi ya rais Ikulu. Akiwa amevalia mavazi yake ya kiaskofu, alikuwa kwenye chumba maalum cha wageni alichotengewa, akiendelea na sala akiwa hajui kinachoendelea kwenye familia hiyo. Niko tayari ndoa ifungwe, Carlos alimwambia huku akiwa amemshika askofu ya mkono. Oh Mungu wangu, sikujua kama kuna tatizo huko. Nilikuwa nimejifungia na sali. Nini ambacho kilichotokea?
Askofu mkuu aliuliza. Hali ya mama ilibadilika ghafla, askofu alipata mshtuko tu. Waivone alijibu kwa niaba ya wote. Oh, pole. Mwenyezi Mungu akuponye na urudie katika afya yako. Amen. Wote waliokuwa chumbani walitikia, akiwemo Bi Diana mwenyewe, huku Rais Gama na Jenerali Mbasha, Bi Aminata na Jafari nao pia wakiingia taratibu. Nadhani ndoa kati ya mwanangu Carlos na binti yetu Waivone ingefungwa tu hapa hapa, Bi Diana aliongea. Lakini siwezi kufungisha ndoa na huku wewe ukiwa kwenye hali ya udhaifu kitandani. Naona Mwenyezi Mungu hajabariki jambo hili kwa wakati huu. Hapana askofu, mimi nimelibariki lifanyike tu hapa hapa mbele yangu. Afya yangu si kigezo. Kikubwa ni furaha watoto wetu haitimilike. Baba Mheshimiwa Rais naye ameriruhusu hilo swala? Askofu akauliza huku akinamgeukia Rais Gama ambaye alikuwa nyuma. Nimelibariki, endelea tu askofu. Rais Gama alijibu, na wakati huo simu ya Jenerali Mbasha iliita, akatoka nje kupokea. Kama baba na mama mmelibariki basi sina kipingamizi. Naomba pete za ndoa nizibariki. Aliwaambia. Waivone akazitoa pete hizo mbili zote zikiwa zimetengenezwa kwa madini ya almasi, kisha akaendelea. Nazibariki pete hizi kwa jina la Yesu Kristo. Karosi, unaweza kumvisha Waivone sasa. Aliambiwa kama amekishika kiganja mkono wa mchumba wake huyo. Sasa hakuna kuzuia ndoa isifungwe Karosi. Hakuna Rozi tena hapa. Najua umeshamchukia tayari na kumtoa moyoni kwa kilichotokea. Waivone akaongea kimoyomoyo kwa kitabasamu wakati pete ikigusa kwenye kidole chake tayari kuingia. Rais Gama muuaji ajiuzuru. Rais fisadi na mwaga damu za watu. Kelele zikasikika katikati ya jiji, maelfu ya watu walikusanyika wakiwa wamebeba mabango makubwa yenye maneno ya kumtukana na kumkashifu Rais Gama na picha zake walizokuwa wamezichana chana na kuzitoboa toboa, na si hivyo tu, walibeba masanamu yake ya kuchonga na kuyachoma moto hadharani, barabara kuu ikifungwa. Kama unavyoona hapa ndugu mtazamaji, hawa ni mamia na kwa maelfu ya waandamanaji waliokusanyika kuandamana wakitaka rais aliyekuwa madarakani ajiuzuru na kushtakiwa kufuatia video ya siri iliyovuja ikimuonyesha yeye na viongozi wengine wakipanga mpango wa kumuua aliyekuwa rais wa nchi hayati Mheshimiwa Owen Mwamba. Kumbe ulikuwa ni mpango maalum kwa ajili ya kumweka Rais Gama madarakani. Mtangazaji akaongea kwenye kipaza sauti mbele ya kamera, Tajiri Jigija na Jenerali Chogu wakitazama kwa pamoja sebuleni. Nani aliyetusaidia mpango wetu? Jenerali Chogu aliuliza. Sijajua, lakini lazima tumfahamu na tulijue lengo lake kabla hatujatangulia kwenye kukipata kile ambacho mimi nakitaka. Tajiri Jigija alijibu. Ndani ya makazi ya Rais Ikulu, zoezi la ibada ya ndani ya ndoa ilikuwa likiendelea kwa kijana Karosi. Alikuwa akimvisha pete mchumba wake Waivone ambayo ndio alikuwa akipenyeza kwenye kidole cha msichana huyo. Jenerali Mbasha akarudi mbio mbio baada ya kutoka kuzungumza na mtu kwenye simu. Mheshimiwa Rais, kuna tatizo, alimwambia kwa sauti. Watu wote wakageuka na kumtizama, wakiwemo maharusi Karosi na Waivone. Endelea na ibada ya ndoa, nitalishughulikia hili, Rais Gama aliwatuliza huku akitoka na mlinzi, yani bodyguard wake huyo mkuu. Tuendelee askofu. Andrea, nenda kasikilize nini kinachoendelea huko, Bi Diana alimwambia mtoto wake wa kwanza. Sawa mama, alijibu. Hey Jafari, nenda wewe, wakati wako. Bi Aminata naye alimwambia mtoto wake ambaye alitikisa kichwa na kugeuka kutaka kutoka. Andrea akamwahi na kumshika mkono. Where are you going? Akamwambia kama unaenda wapi? There is a problem I'm going to fix with dad. And other question? Akamwambia kama kuna tatizo na naenda kulitatua pamoja na baba. Una swali jingine? Stay away from it. Akamwambia kwamba kaa mbali nalo. Alimsukuma kwa nguvu Jafari akataka kuanguka, lakini mama yake akamshika akamzuia. Unawezaje kumsukuma mwanangu Andrea? Mwanaume huyo alimuuliza kwa ukali sana. Sihitaji maneno ndani. Ni Andrea mwenye mamlaka ya kwenda kutatua jambo na babake. Mtoto wako aache kiherehere. Bi Diana aliyekuwa kitandani aliongea. When will both of you stop this useless fighting? Akamaanisha kwamba lini mtaacha nyinyi maugomvi yasiyokuwa na maana? Karosi akauliza akisitisha zoezi lake la kumvalisha Waivone pete baada ya kuona vita ya maneno imeanza chumbani humo. Andrea alitoka na Jafari hakukubali, naye pia ametoka, na muda huo huo ilisikika milio ya mabomu nje ya makazi yao ya rais. Ikabidi zoezi la ndoa lisiendelee na kila mtu akawa ametoka kwenda sebuleni kutaka kujua nini kinachoendelea. Mamia waandamanaji wameingia barabarani na kuchoma moto ofisi kadhaa za serikali ikiwemo ukumbi wa bunge na magari ya serikali kwa kile kinachoitwa vuguvugu la kupinga utawala wa damu wa Rais Gama aliyekuwa madarakani Kwenye nchi hiyo ya kidikteta ambayo hata vyombo vya habari vimepigwa marufuku na kufungiwa kuzungumza chochote kile juu ya kiongozi huyo anayetawala kwa mkono wa chuma. Hayo yote yametokana na video ya siri iliyovuja ikimuonesha akiwa na viongozi wengine wakipanga mipango ya mauaji ya aliyekuwa rais kipindi hicho, hayati Mheshimiwa Owen Mwamba. Mauaji ambayo yalitekelezwa na yeye akachukua madaraka. Tayari video hiyo imezua vuguvugu si nchini kwake tu bali hata kwenye jumuiya ya kimataifa, na huenda Rais Gama akashtakiwa kwenye mahakama ya kimataifa kwa makosa ya jinai ICC iliyoko jijini Hague nchini Uholanzi. Yeye na viongozi wenzake walioshiriki katika mauaji hayo zaidi ya miongo miwili iliyopita. Tuungane na ripota wetu aliyepo kwenye jiji hilo kuu atupashe zaidi. Vipi, unanipata huko ulipo? Mtangazaji wa shirika la habari la kimataifa la nchini Uingereza BBC aliongea na mwenzake huku picha na video za maandamano makubwa zikionyeshwa. Na kupata vizuri sana kutoka jijini London kama unavyoona. Hii ndio hali halisi iliyopo hapa nchini. Magari ya serikali, ofisi za serikali vimechoma moto na kuna habari zilizotufikia hivi punde. Inasemekana kuwa tayari waandamanaji hao wameshafika kwenye makazi ya Rais Ikulu. Video hiyo ya siri ya mpango wa mauaji wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo hayati Owen Mwamba imeibua hasira kali miongoni mwa wananchi ambao muda wote ule kutoka sasa tunaweza tukasikia habari zingine mbaya tusizotegemea. Mwandishi wa habari yuko nchini aliongea na mwenzake aliyeko jijini London nchini Uingereza. Muda huo huo simu ya Rais Gama, Andrea Carlos, Adela na Bidiana na Jenerali Mbasha ziliingia ujumbe kwa wakati mmoja. Wote wakazifungua kutaka kujua kilichomo. Alikutana na video hiyo iliyokuwa inazungumziwa ambayo ndio ilikuwa kwenye flash. Rais Gama alimgeukia Carlos na kumtizama kwa macho makali sana. Umefurahi sasa Carlos? Alimuuliza Carlos ya kujibu kitu zaidi ya kuinamisha kichwa chake chini akipokea lawama zote. Sikujua kama ungenifanyia hivi Rosie. Umeshindwa kutunza ahadi yako. Wewe ni adui yangu kuanzia sasa. Aliongea mwenyewe kimoyomoyo. Mheshimiwa Rais, kuna simu kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana John Soyu. Katibu wa Ikulu aliongea akimuita Rais Gama. Mheshimiwa Rais, naona mwenyekiti mkuu wa Umoja wa Mataifa anapiga hapa kwenye simu yako ya mkononi. Jenerali Mbasha naye aliongea, simu kutoka kwa viongozi tofauti tofauti zikiita, wote wakitaka kuzungumza na Rais Gama. Zima hizo simu, sitaki kuzungumza na yeyote yule kwa sasa hivi. Kingine, hawa waandamanaji wapigwe mpaka wachakae, wakati mwingine wasijaribu kunipima imani. Ongea na CDF, nataka vifaru na ndege za kijeshi zifanye kazi yake. Mimi nipo chumbani kwangu. Sawa Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha aliitikia na kupiga saluti. Rais Gama akiwa mnyonge aligeuka akiondoka kuelekea chumbani. Wanafamilia wote walinyamaza kimya. Andrea akamfuata Carlos. Katika matatizo yote uliyowahi kuyasababisha kwenye familia hii, nadhani imezidi matatizo yote Carlos, alimwambia. Carlos alikosa cha kumjibu kakake, akaondoka taratibu na kila mtu akawa ameondoka, na kijana huyo alibaki amesimama mwenyewe ameshindwa hata kupiga hatua, machozi yakimtiririka machoni. Ni kweli nje ya makazi ya rais Ikulu waandamanaji walishawasili na kupiga kelele wakirusha mawe kwenye makazi hayo, lakini wanajeshi kutoka jeshi la ulinzi na jeshi la kuzuia ghasia walikuwa wameshawasili na kuyazunguka makazi hayo wakiwa na silaha nzito nzito pamoja na mavazi maalum na ngao za kujizuia dhidi ya mawe na silaha za waandamanaji pamoja na kofia ngumu za chuma. Hatumtaki rais muuaji. Damu ya hayati Mwamba lazima ilipwe. Damu lazima ilipwe. Mamia ya waandamanaji walikuwa wanapaza sauti zao kwa pamoja huku wakiinua juu picha za hayati Owen Mwamba. Tunaonya kwa mara ya mwisho, ondokeni eneo hili mara moja kabla jeshi halijachukua hatua kali. Ondokeni mara moja. Mkuu wa kikosi cha jeshi cha kutuliza ghasia aliwaamuru kupitia kwenye kipaza sauti. Hatuondoki mpaka rais ajiuzuru na ashtakiwe kwa mauaji. Hatuondoki, hatuondoki. Waandamanaji wakaendelea kupaza sauti kwa pamoja, na wakati huo huo simu ya mkuu huyo wa kikosi cha kutuliza ghasia iliita akapokea. Naam mkuu, nasubiri tamko lako. Hakuna haja ya kusubiri tamko. Piga hao watu kwa risasi za moto, ua, kwa sababu wanataka kuipindua nchi. Hilo ni agizo kutoka kwa rais na kwangu pia. Sauti ya mkuu wa majeshi CDF Jombo lilisikika. Sawa mkuu, alijibu na kupiga saluti, simu ikakatwa. Akaonesha askari wa majeshi yote ishara na kilichofuata hapo ni milio ya risasi na damu za watu zikiruka juu na kutapakaa.
Nje makazi ya Rais Ikulu damu zilimwagika kutokana na vikosi vya jeshi kutumia nguvu, risasi za moto kuwatawanya waandamanaji wenye hasira kali ambao nao walijibu mapigo kwa kurusha mawe na silaha tofauti tofauti ndogo ndogo. Na mara ghafla wanajeshi walianza kutandikwa risasi zilizokuwa zinatoka katikati ya waandamanaji za moto kama walivyokuwa wanatumia wao. Moja wawili kati ya wanajeshi walipoteza maisha papo hapo, na ndipo walipozidisha kujibu mapigo kwa kurusha mpaka mabomu yaliyokuwa yanalipuka katikati ya waandamanaji baada ya kuona kuna waandamanaji wenye silaha za moto waliokuwa wanajibu mapigano. Milipuko miwili ilirushwa katikati ya kundi la waandamanaji, ilipolipuka ilijeruhi na kuua waandamanaji. Ilibidi wasambaratike baada ya kuona mabomu yameanza kutupwa na kuna waandamanaji kati yao wenye silaha. Hayakuwa ni maandamano tena, ila ilikuwa ni vita ndogo ya uso kwa uso. Watu zaidi ya 50 walipoteza maisha papo hapo, huku wengine zaidi ya 150 wakijeruhiwa na wengine wakikamatwa na kupakiwa kwenye malori ya kijeshi kwenda kuswekwa rumande. Ndani ulinzi uliimarishwa na familia ya Rais Gama ilikuwa salama salimini, makomando akiwa amezunguka kila kona ya jumba hilo upande wa nje, hasa bustanini, na huku juu helikopta ya jeshi ikizungukazunguka kutazama hali ya usalama. Nisipofanya jambo hapo, baada ya siku mbili nitakuwa nimeshaharibu hatima yangu, Andrea aliongea peke yake. Jenerali Mbasha ambaye naye alikuwa sebuleni kwa sababu bosi wake alihitaji kupumzika. Kijana huyo kimya kimya aliwacha watu wote sebuleni wakiwa hawajamuona, akazunguka kwa njia ya nyuma ya nyumba na kupandisha ngazi kuelekea ofisini kwa babake. Rais Gama mwenyewe alikuwa ndani ofisini kwake akiwa hataki kuzungumza na mtu yeyote kwa wakati huo. Amekaa kwenye kiti chake anatafakari cha kufanya huku akiwa amejawa na hasira. Mlango uligongwa. Sihitaji mtu yeyote kwa sasa hivi Mbasha. Nitakaa peke yangu. Ni mimi hapa Jafari baba, alijibiwa akiufuata mlango na kuufungua. Andrea akaingia ndani bila hata kukaribishwa. Umefuata nini humu Andrea? Nimekuja kuzungumza nawe mzee. Sihitaji kuzungumza na mtu yeyote kwa sasa hivi, nadhani uliyasikia maagizo yangu. Rudi ulipokuwa. Ungesikia jina langu usingefungua, ila kwa kuwa nilikuwa nimejitambulisha kama Jafari ndipo ukanifungulia. Mtoto wa mwanamke uliyempenda sana, sio? Andrea aliongea kwa anafunga mlango taratibu. What do you want Andrea? Get out. Akamwonyesha kama unataka nini Andrea? Toka nje. Alimkaribia kwa ananyoosha mkono kumuonesha mlango wa kutokea. Hakuna mtu mbaba, tuko wawili tu mimi na wewe sasa. Naombi mmoja tu, agiza kuwa mimi ndiye nitakuwa mrithi wako kwenye kiti cha urais na sio mtu mwingine yote ule. Na hilo sio ombi ila ni takwa, ama sivyo basi utakufa kifo hiki hapa. Aliongea kwa anachomoa bastola kiunoni ndani ya koti lake na kumnyoshea babake kwenye paji la uso. Rais Gama alishtuka na kutoa macho. Unafanya nini Andrea? Kumbuka mimi ni babako. Baba ni yule anayeweza kumsikiliza mtoto wake na kumpa kile anachotaka na sio puuzi wewe. Ni bastola hiyo Andrea mwanangu. Tafadhali sana hebu shusha chini. Sitoshusha mpaka ufanye jambo moja tu. Jambo gani Andrea? Niambie. Fanya hivi. Niandike jina langu mimi niwe ndo mrithi wa kiti cha urais na usaini, la sivyo nitakutwanga risasi na kukufumua ubongo. Usifanye hivyo Andrea, mimi ni utafanya ninachokitaka ufanye. Andrea alimkatisha babake huku akiwa anaikoki bunduki yake kutaka kuachia risasi. Nitafanya Andrea, nitafanya. Mzee Gama alijibu na moja kwa moja akarudisha kwenye kiti chake. Alikaa kitako na kuchukua karatasi maalum zilizoandikwa sehemu ya jina la mrithi wa kiti cha urais aliyemwandaa. Akachukua kalamu ya wino na peni bila hata kupenda na kuanza kuandika jina la mrithi wake aliyemchagua. Alimwandika Andrea ambaye alikuwa amesimama nyuma yake huku akiwa amemwekea mdomo wa bastola kisogoni. Safari, tia saini yako hapo, alimwambia babake. Ndio umefikia huko Andrea? Asina namna nyingine mzee, tia saini, alimwamrisha. Mzee Gama akaendelea na kutia saini yake katika karatasi hiyo. Andrea kuishia hapo, akamkabidhi muhuri maalum wa Ikulu akautia na huo muhuri. Tayari nimeshakamilisha ulichokuwa unakitaka Andrea, aliambiwa. Asante sana baba. Leo umenifurahisha mimi mtoto wako kwa kuniandika kuwa mrithi wa kiti chako cha urais. Nakumbuka mara mwisho kabisa ulikuwa umeniandika kuwa nitakuwa mrithi wako mpaka ukanipa idara nyeti kuliko zote nisimamie NISS. Ule ndo ulikuwa ni uungwana na sio wakati ambao watu wachache wasiokuwa na akili wamekushika masikio na kufanya maamuzi ya ajabu ajabu. Andrea aliongea kwa tabasamu. Nimesha kufanya nilichokuwa nakitaka, unaweza kutoka sasa ofisini kwangu haraka iwezekanavyo Andrea. Usijali baba, natoka, lakini kabla sijafanya hivyo nina zawadi yako, alimwambia. Mama Rais, wanafamilia, kila kitu kimekwenda sawa, wala msiogope. Kiongozi wa kikosi cha wanausalama Ikulu aliongea akiwa ametokea nje huku akiwa na simu yake ya kipolisi Akaendelea kuwasiliana na usalama waliokuwa nje ya makazi hayo ya rais, ambako kulikuwa kuna majibizano ya risasi kati ya vikosi vya jeshi na waandamanaji, ambao ndani yao kulikuwa kuna watu wenye silaha za moto. Sauti risasi ilisikika ndani ya nyumba na wote wakashtuka na kutulia kimya. Inatokea nje ya sauti, mwanausalama aliongea. Hapana, hiyo haitokei nje, inatokea humu humu ndani, Karosi alikanusha. Mheshimiwa Rais. Jenerali Mbasha aliingiwa na wasiwasi, akawa ni wa kwanza kuinuka kwenye sofa na kuelekea juu chumbani kwa Rais Gama, bosi wake. Wanafamilia wote walikimbilia huko huko akimfuata. Jafari, mama yake, Karosi akiwa mstari wa mbele, Adela na hata Bidiana pia ambaye alikuwa amepumzika chumbani alitoka mbio mbio baada ya mlio wa risasi kusikika karibu na chumba chake. Kuna nini kimetokea? Akauliza, lakini hakuna aliyemjibu. Wote walipitiliza mpaka kwenye ofisi ya rais na Jenerali Mbasha akawa amefungua mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa ndani. Mheshimiwa Rais, baba, fungua mlango. Mume wangu, mbona umejifungia? Kila mmoja aliita alivyojua, lakini hakuna aliyekuwa amemwitikia wala kuwafungulia mlango. Baba, lazima tutakuwa mpata na tatizo. Andrea aliyekuwa nyuma kabisa aliongea na kupita mlango akaupiga mateke kadhaa. Jenerali Mbasha naye akamsaidia kuupiga mateke mlango wa imara sana, mpaka Karosi na wanausalama wengine wawili nao pia wakamuunganisha miguu yao. Mlango ulivunjika na kufunguka, wote wakaingia ndani na kushtushwa na walichokiona. Rais Gama alikuwa amelala chini sakafuni, kichwa chake kipo kwenye dimbwi la damu huku kimetobolewa kwa risasi juu kidogo ya sikio ambayo ilitokea upande wa pili, na mkononi akiwa ameshika bastola lake ndogo, mali yake mwenyewe binafsi. Baba, Andrea alikuwa ni wa kwanza kumkimbilia Karosi, Jafari na Adela pia wakafuata. Mheshimiwa Rais, mume wangu. Kila mtu aliita kivyake waliposhuhudia maisha ya mzee huyo yakiwa yamekomea papo hapo. Dr. Meshak aliingia naye kutazama hali halisi ya Mheshimiwa Rais kabla hajafanya chochote kile. Alitikisa kichwa kwa masikitiko akimaanisha mzee huyo hawezi kupona kwa sababu tayari ameshafariki. Risasi kichwani sio jambo la mchezo. Kwa nini umejua mwenyewe mume wangu? Bidiana aliangua kilio huku Bi Aminata naye akianza kujifuta machozi yaliyokuwa yanamteleka. Hasa ni wakati wangu wa kuchukua kiti chako kama ulivyokuwa umesema na hakuna mtu yeyote wa kunizuia. Aliongea mwenyewe huku akijifuta machozi machoni aliyokuwa anayalazimisha yatoke, wakati mwili wa Rais Gama ukibebwa na makomando na kulazwa juu ya kitanda cha matairi tayari kwenda kuhifadhi. Samahani baba kwa kilichotokea. Najua chanzo ni mimi mpaka ukachukua maamuzi hayo. Karosi akaongea mwenyewe kwa anajifuta machozi yaliyokuwa yanateremka mpaka mashavuni. Jenerali Mbasha alipiga saluti pamoja na wanausalama wengine na makomando wakati mwili huo ukitolewa chumbani, na wakati huo ile bastola yake mwenyewe iliyokuwa imekutwa mkononi mwake ilikuwa ipo kwenye nailoni maalum kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa ili uchunguzi uendelee. Baba amejiua mama. Andrea aliangua kilio kwa anamkumbatia Adela. Karosi na mama yao pia kwa pamoja wote waliangua kilio. Huu ndio utakuwa ni mwanzo wa kilio chenu, mtalia zaidi ya hapa yani. Na waahidi. Jafari aliongea tena kimoyomoyo. Kuna ujumbe inaonekanika umeachwa na Mheshimiwa Rais hapa kabla hajaukatisha uhai wake. Jenerali Mbasha aliongea baada ya kuiona karatasi mezani. Wote walimgeukia na kumtizama. Unaweza kaisoma tu mzee, tupo wote hapa tunakusikiliza. Jafari akaongea kwa kujiamini huku chini pakiendelea kusafishwa kutokana na damu nyingi zilizokuwa zimemwagika za Rais Gama. Andrea akamgeukia kijana huyo akimkazia macho. Kama nadhani ni ushindi wako unaotaka kusoma basi umeshafeli bwana mdogo, aliongea kimoyomoyo. Mheshimiwa Rais dakika chache kabla ya kupoteza maisha alikuwa ameandika hapa jina la atakayerithi kiti chake cha urais, ametia saini na kupiga muhuri kwa ofisi yake ya rais. Mama, ushindi wetu umeshafika na hakuna kutuzuia. Jafari akamwambia mama yake kwa sauti ya kunong'ona huku akijifanya amebanwa na kuku ya kilio. Na kamwe usiwasamee wala kuacha, hakikisha familia yote unaitimua hapa Ikulu pindi utakapoapishwa mwanangu. Bi Aminata alimjibu. Hakuna haja ya kulisoma hilo jina la mlisi wa baba aliyemteua. Bila shaka anajulikana kwamba ni nani, kwa sababu kabla hajafa siku chache zilizopita alishamtangaza tayari na wote hapa tunamjua. Mimi na sisi tukaendelea tuna taratibu za mazishi na maombolezo, tukaupumzisha tu mwili wa mzee wetu. Andrea aliongea kwa anajifuta machozi. Kaka yupo sahihi kabisa. Karosi alijibu huku Bi Diana akigeuka na kuwatazama Jafari na mama yake. Kwa hiyo ni kweli kwamba huyu kijana ndiye rais kwa sasa? Kwa nini Gama alifanya maamuzi ya kijinga namna hii? Tutaficha wapi sura zetu mbele za hawa washenzi? Bi Diana alijiuliza kimoyomoyo huku midomo ikimtetemeka kwa hasira. Kwa unavyonitazama Diana, najua kabisa kuwa huamini hali halisi. Mambo yamebadilika sasa.
Enzi yako imeangushwa na inaingia enzi nyingine. Sasa hebu jiandae wewe na watoto wako kuondoka hapa na kwenda kuishi nje kama chokora. Bi Aminata aliongea kimwemwe wakati akiwa anatizamana macho kwa macho na Bi Diana. Nadhani vyema ningesoma jina la mrithi wa kiti cha urais kabisa ili ikiwezekana leo hii aapishwe kwa sababu za kiusalama na asimamie shughuli zote za nchi katika kipindi hichi cha maombolezo ya hayati rais wetu aliyetutoka. Asoma tu baba, itakuwa ni vizuri kabisa wote tukiwepo hapa. Na uzuri limeandikwa na rais mwenyewe kwa mkono wake na hakuna wa kulipinga. Nitasoma kama ilivyoandikwa na nukuu. Mimi Rais Andreas Gama nimemchagua ndugu Andreas Gama kuwa mrithi wa kiti changu cha urais kwa ridhaa yangu mwenyewe na kwa mujibu wa katiba ya sasa ya nchi yangu ninayoiongoza. Maneno hayo aliyasoma Jenerali Mbasha aliwaduaza wote. Bi Aminata na mtoto wake Jafari walitoa macho huku Andrea akitabasamu. Bi Diana akamgeukia mtoto wake. Haiwezekani, huo ni uongo. Baba hawezi kuandika hivyo. Ndiyo, umesoma jambo la uongo jenerali. Bi Aminata alimuunga mkono mtoto wake ambaye aliichukua karatasi hiyo kwa nguvu mikononi mwa mlinzi, yani bodyguard huyo mkuu wa babake, na kuisoma yeye mwenyewe. Macho yalimtoka alipokuta kile kilichosoma Jenerali Mbasha ndicho kilichoandikwa. What? Akamaanisha nini? Alijiuliza huku akiinua uso wake kumtazama Andrea ambaye alitabasamu na kuwasogelea wale karibu mtu mama yake. Hayati babangu ni mtu mwenye akili sana, sivyo mnavyomfahamu. Hafanyi vitu kwa kurupuka tu. Naamini sasa mmejionea jinsi upeo wake ulivyo mkubwa. Andrea aliongea kwa kitabasamu. Jenerali Mbasha akampigia saluti kijana huyo. Hatimaye sasa mume wangu Gama hajataka kuniangusha katika dakika zake za mwisho kama nilivyofikiria. Bi Diana akamsogelea Bi Aminata. Wakamateni hao wawili, mtu na mamake, watoeni hapa. Andrea alitoa amri. Wanausalama wakamshika Jafari na mamake Bi Aminata. Unafanya nini Andrea? Sio sahihi unachotaka ukifanya kuwakamata. Baba hakuagiza hivyo. Karosa akamzuia kaka yake, akamgeukia. Ni babangu, namjua vizuri kuliko unavyomjua wewe. Vipi kama Jafari jina lake lingetajwa? Unadhani kwamba ungeendelea kuishi humu ndani Karosi wewe? Sasa siitwi Andrea, naitwa Mheshimiwa Rais Andrea. Tafadhali hebu nipe heshima yangu. Na kwenu wengine, kifo cha baba kilivyotokea kibaki kuwa ni siri ya humu ndani, asiwepo mtu wa kusema popote pale, na kwa mtu yeyote yule kuhusu tukio hili la baba kujiua. Andrea aliongea na wanausalama wakafanya kazi yao kuwatoa Jafari na mama yake. Siku tatu baadaye, baada ya mazishi ya Rais Gama ambayo yalihudhuriwa na watu wachache, huku yakizua shangwe na ndelemo kwenye kila mitaa ya nchi, wananchi wengi walionekana kufurahishwa na kifo hicho ambacho licha ya kupigwa marufuku siri ya kifo chake, lakini ilijulikana kuwa rais alijiua kwa kujipiga risasi kichwani. Kijana Andrea akaapishwa kuwa rais wa nchi na jaji mkuu. Vikosi vya majeshi vyote vilisimama mbele yake na kutoa heshima zao. Kipengele kwenye katiba ya nchi kilibadilishwa kwa wakati hayati Rais Gama, ambaye alikuwa amejiondolea ukomo wa kutawala na hata angemaliza au kufariki basi yeye ndiye angechagua mrithi, na akapitishwa na bunge na mahakama kuu pia. Baada ya zoezi la kuapishwa, Andrea alisogea kwenye kipaza sauti akiwa rais kamili wa nchi na sio mtoto wa rais tena kama ilivyozoeleka. Mimi Andrea Andreas Gama natangaza kuwa aliyekuwa adui yetu babangu basi amekuwa ni adui yangu maradufu, na kama alinusurika kwenye utawala babangu basi ajiandae kwenye huu utawala wangu, hatosalimika. Kusalimika kwake ni kuhama nchi. Na kitu kingine, nimesikia kuna watu ambao wamesherehekea kifo cha babangu, basi niwape taarifa hii kwamba kama wakati babangu aliwapa nusu dozi, basi katika utawala wangu nitawapa dozi nzima. Mjiandae. Na kwa kuanza, ninatangaza kodi mpya ya kichwa. Kila mwananchi atalipa kodi hii ambayo ndio itampa tiketi ya kuendelea kuishi. Awe mzee, mtu mzima, kijana, mtoto, mtoto mchanga na hata awe tumboni bado hajazaliwa, lazima atoe kodi hii kwa ajili ya kuilipia pumzi yake kila mwezi. Rais Andrea aliongea kwa ukali kweli kweli. Heshima kwa Mheshimiwa Rais Andrea Andreas Gama. Kiongozi wa vikosi vya jeshi alipiga kelele za kiaskari, vikosi vyote vikachapa miguu yao na kupiga saluti. Ndiyo, tunaelekea mwishoni msikilizaji mwa simulizi yetu Baba Yako Alikuwa Rais. Natumai umeenjoy na kuburudika na kuelimika pia kupitia simulizi. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, basi fanya hivyo.
Kama umesikiliza kupitia SMX app, basi endelea kubaki na sisi, kuna simulizi nyingi kweli kweli mpya kali zinakuja. Endelea kutembea Simulizi Mix siku hadi siku. Kama umeipata kupitia WhatsApp ya 0677062012, basi usikauke inbox kuulizia simulizi mpya kutoka hapa Simulizi Mix, basi utakuwa unazipata za kutosha, simulizi kali za kusisimua, kuburudisha na kuelimisha pia. Tunaendelea msikilizaji na sehemu hii ya mwisho kabisa, ikiwa ni sehemu ya 6 ya msimu wa pili, ndio tunafunga kwa staili kama hii hapa. Upande mwingine, msichana Rose alikuwa nyumbani kwao pamoja na Rosena na mama yake, akiwataka wajiandae kwa ajili ya kuondoka. Mbona hutuambii ulikuwa wapi Rose, na tunakwenda wapi? Rosena alimuuliza. Nitawasimulia mama, lakini kwa sasa hivi naomba mjiandae tuondoke hapa, twende popote mbali kabisa, kwa sababu sitaki mabaya yote yale wakute kwa ajili yangu mimi. Rose aliwasisitiza huku wakizipanga nguo zao kwenye mabegi. Alifurahi kutoka kwa mzee Magugu na kurejea nyumbani, lakini alihisi kama mzee huyo angegundua kwamba ametoroka lazima angemfuata tena mpaka wanapoishi. Lakini tunaacha nyumba nzuri dada, tunakwenda wapi tena? Mimi siendi popote pale. Rosena aligoma. Rose akamfuata na kumsogelea karibu, akamshika mabegani. Rosena, maisha yako ni muhimu sana kuliko kitu chochote kile. Jiandae twende. Hatutakosa mahali pengine pa kuishi, alimwambia. Na wakati huo huo alisikia mungurumo mkubwa wa gari ukisimama nje. Rose akachukua kisu haraka haraka. Tulieni humu ndani narudi. Alishahisi hatari, akawa amefungua mlango na kutaka kutoka. Rose, ungebaki tu ndani kwa sababu inawezekana ni hatari huko nje, Rosena alimwambia akiwa na hofu yeye na binti yake. Nitarudi, tulieni humu ndani, msije mkafanya chochote kile watu wakajua kwamba mpo humu ndani, aliwaambia na kutoka taratibu akawa amewafungia mlango kwa nje na kwenda kuonana na ugeni huo ambao ulikuwa umekuja kumuona. Alikutana uso kwa uso na wanaume waliokuwa wametoka kwa mzee Magugu wakiwa na bunduki, na ndani ya gari akaonekana mzee Magugu mwenyewe ametulia. Wewe msichana, kwa nini umetoroka? Akauliza na mzee Magugu mwenyewe. Kazi uliyoitaka imeshakwisha na umeifanya. Kwa nini unishikilie tena? Rais Gama ameshakufa, nadhani umefurahi sasa. Ni kweli amefariki, lakini ameingia kijana wake tena madarakani, na sio jambo nililokuwa nataka mimi. Nilitaka wewe uwe rais, urudi kwenye nafasi ya hayati babako. Kazi haijaenda kama nilivyopanga, hivyo basi unawajibika kuja kuungana na mimi tuendelee mpaka tutakapokuwa tumeishia. Sihitaji kuwa rais wala chochote kile kuanzia sasa hivi. Niache niishi maisha yangu kutoka kama awali zamani. Siwezi kukuacha hivi Rose, kwa sababu umependwa na Carlos ambaye ni ndugu wa huyu mjinga aliye madarakani kwa sasa. Naamini kwamba utanisaidia kazi yangu. Ni mimi ninayetaka kuwa rais wa nchi siku za hivi karibuni. Muingize ndani ya gari, bado nina kazi naye. Aliwaagiza vijana wake wakamshika Rose ambaye alitoa kisu na kujaribu kupambana nao, lakini hakuweza. Mwacheni. Mara alisikia sauti ya mwanaume ikiwaamrisha. Walipotazama pembeni wakamwona kijana Carlos akiwa amesimama na watazama huku mikono yake akiwa ameweka nyuma, akiwa amekuja kimya kimya bila gari lake. Alipotazama nyuso za wanaume hao aliwatambua kwamba ndio waliompiga risasi siku ile, akanusurika kufa kwa ajili ya simu aliyokuwa ameweka kwenye mfuko wa shati. Carlos, Rose alishangaa kutegemea kumuona kijana huyo wakati huo. Muweni, waueni wote. Mzee Magugu alitoa amri. Wanaume walinyanyua bunduki zao kutaka kumtandika Carlos, lakini alishawahi na kumtandika mmoja risasi ya shingo kwa bastora yake ndogo. Rose alimsukuma yule mwingine na kumkimbilia Carlos akamkumbatia kwa nguvu. Yule mwingine alipojaribu kutaka kurusha risasi alitwangwa risasi kutokea nyuma iliyopita kisogoni mwake na kutokea mbele kwenye paji la uso. Kumbe Carlos hakuja mwenyewe, kama kuja na askari watatu ambao walikuwa wamejificha tayari kushambulia pindi tu kijana huyo atakaposhambuliwa. Mzee Magugu alipoona mambo yamebadilika, aliondoa gari kwa kasi baada ya vijana wake wote wawili kuuawa. Upo salama Rose? Alimuuliza wakiwa wamekumbatiana. Nipo salama Carlos, nisamehe sana kwa sababu sikudhamiria kufanya kile kilichotokea. Walilazimisha na kuniteka na Rose, hauna haja kujieleza. Nimeshajua kila kitu. Kweli Carlos? Rose aliuliza huku akiwa anamtazama machoni. Kweli, nina ombi moja kwako. Ombi lipi? Upo tayari kuishi na mimi twende mbali sana wawili tu na tusirudi tena huko? Nipo tayari Carlos, popote pale. Nakupenda sana. Nakupenda pia Rose. Carlos alijibu kwa kila mmoja kati yao akitaka kulia. Dumari kutana wakabusiana busu zito la mahaba bila kuachiana kwa takriban dakika nzima, busu lilokuwa limechanganyika na hisia kali sana za mapenzi. Msafara Rais Andrea wenye magari 50 unaingia kwenye makazi yake Ikulu baada ya zoezi la kuapishwa kukamilika. Alishuka kwenye gari lake la tatu kwenye msafara huo akifunguliwa mlango na Jenerali Jombo aliyekuwa ni mkuu wa majeshi CDF ambaye pia ni mjomba wake. Sasa ndiye mlinzi na bodyguard wake mkuu baada ya aliyekuwa mlinzi mkuu babake Jenerali Mbasha kustaafu.
Alipigiwa saluti akashuka akiwa na mama yake Bi Diana ambaye safari hii alikuwa anaendeshwa kwenye kiti baada ya kupooza miguu, na wakati huo huo mkuu wa kikosi cha usalama alikuja mbio mbio na kupiga saluti mbele yake. Kuna nini? Rais Gama aliuliza. Kijana Jafari na mama yake wamepotea kwenye mazingira ya kutatanisha hapa Ikulu na haijulikani walipo. Inaonekana kama wametoroshwa. Nani aliyewatorosha na wakati nilikuwa nimetoa amri wahifadhiwe humu ndani na wasitoke? Bila shaka ni Karosi mume wangu. Nina uhakika kuhusu hilo. Waivone alimjibu Andrea kwa ameshika mkono. Baada ya mambo yote yaliyokuwa yametokea dhidi ya kubana aliyokuwa ameyafanya mumewe Andrea na utawala wake, aliondoka kwenye makazi yao Ikulu na kutorokea nje ya nchi na binti yao Diana. Waivone na Andrea waliamua kuishi pamoja baada ya msichana huyo kumkosa Karosi ambaye pia hakuwa mtoto halisi wa hayati Rais Gama. Safari sitomsamehe, alijibu kwa kuelekea ndani huku akiwa ameshikana mkono na Waivone. Waliingia ndani kwa pamoja mpaka sebuleni. Adele akaja na karatasi mkononi. Kakasoma ujumbe, nimeukuta chumbani kwa Karosi. Alimpa. Andrea akaipokea na kusoma taratibu. Mama, kaka, dada, Waivone na watu wote wa nyumbani, msijaribu kunitafuta tena. Mimi Karosi nimeondoka na nitaendelea na maisha yangu tu ninayotaka kwa sasa hivi. Sihitaji kuhusishwa na jambo lolote ile linaloendelea hapo Ikulu kwa sababu sikubaliani na yaliyotokea na yanayoendelea kutokea. Zamani ni mimi niliyekuwa nimewatorosha Jafari na mama yake kwa sababu sikupenda wafanyiwe jambo lolote ile baya. Nawapenda na sipendi kushiriki katika ubaya, na ndio maana nimejitenga mwenyewe. Ni mimi Karosi. Andrea alipomaliza kusoma ujumbe huo kwa sauti, alichana chana karatasi na kuvitupa vipande vipande. Kuna siku utarudi tu wewe mwenyewe. Hapa ndio nyumbani kwako Karosi. Na usije kujua ni kwamba hata uliwatorosha nilijua kwamba utafanya hivyo na kuna mpango nilikuwa nimeuandaa mapema sana. Aliongea kwa kana tabasamu na kumtazama mama yake Bi Diana ambaye alimtaka msaidizi wake Yusta ampeleke chumbani. Hakutaka kuongea neno. Upande wa pili, gari dogo lilifika kwenye makazi ya Jenerali Chogu na kundi lake la wanamgambo wa Freedom and Democratic Fighters FDF baada ya jenerali huyo kuwasiliana na Bi Aminata aliyekuwa ametoroka na mtoto wake Ikulu. Akatoka ndani ya jumba lake akiwa ameongozana na Tajiri Jigija kwa ajili ya kwenda kuwapokea. Bi Aminata alikuwa ni wa kwanza kushuka kwenye gari. Aminata, mpenzi wa moyo wangu, hatimaye umeniletea mwanangu. Jenerali Chogu alimkumbatia mwanamke huyo huku akicheka. Usalama wetu ni mdogo sana kwa sasa hivi Chogu. Andrea ndiye aliyeshika madaraka na tafadhali sana tusaidie tuondoke ndani ya nchi. Aminata aliongea kwa Jafari ambaye alikuwa na hasira akiwa amesimama nyuma. Jenerali huyo akamwacha Aminata na kumfuata kijana huyo aliyekuwa anaamini kwamba ni mtoto wake. Muondoke mwende wapi Aminata? Ninyi ni wa hapa hapa na mtaishi hapa hapa pamoja na mimi mpaka mapambano yangu yatakapokamilika na nitakuwa rais wa nchi. Huyu kijana Andrea ni mwepesi tu na haniwezi kwa lolote lile. Karibu nyumbani kwa babako mwanangu. Kila kitu ni chako hapa. Jenerali Chogu alimwambia Jafari huku akiwa anamshika begani. Nadhani sihitaji ushirika tena na wewe Chogu. Nitafanya jambo hili mwenyewe sasa kwa kuwa unanigeuka na wewe unautaka urais, ngoja nikutangulize kuzimu wewe na familia yako. Tajiri Jigija ambaye aliificha bastola alichomoa na kumnyoshia Jenerali Chogu akiwa amesimama na wageni wake. Unataka kufanya nini Jigija? Shusha silaha yako chini. Alimwamrisha kwa na mgambo wake wakiwa wanakuja mbio mbio na bunduki zao na kumnyoshia tajiri huyo. Nyosha mikono juu, salimu amri. Waambie na mgambo wako washushe silaha zao haraka sana kabla sijafumua ubongo wako. Alimwamrisha Jenerali Chogu akaonesha ishara wakashusha bunduki zao. Bi Aminata naye na mtoto wake Jafari nao walinyosha mikono yao wakitakiwa kupiga magoti na wakafanya hivyo. Tajiri Jigija akaweka bunduki yake akiwa amedhamiria kuachia risasi, lakini kabla hajafanya hivyo risasi kutokea kusipojulikana ilipenya kwenye paji la uso na kutokea kisogoni. Alianguka chini mzima mzima, chari na bastola alikuwa ameshika mkononi, wote walishtuka. Jenerali Chogu alijua ni mwanamgambo wake ndiye alikuwa amefanya hivyo, lakini hata nao pia walitikisa vichwa vyao kumaanisha hawaelewi risasi ile kumemua Tajiri Jigija ilikuwa imetokea wapi. Tumevamiwa na majeshi ya serikali. Mwanamgambo mmoja alipiga makelele akija mbio mbio na kutandikwa risasi ya mgongoni zilizotokea kifuani na tumboni. Kumbe aliyemtwanga risasi Tajiri Jigija alikuwa ni mlenga shabani sniper kutoka kwenye jeshi la serikali. Alijificha mlimani kwenye miti. Shambulia! Jenerali Chogu aliamrisha wanamgambo wote ambao walikuwa wameanza kurusha risasi hovyo hovyo, huku yeye mwenyewe akiwashika Bi Aminata na Jafari kujaribu kukimbia nao ndani. Wanamgambo wa kundi la FDF walianza kuangushwa mmoja baada ya mwingine na vikosi vya serikali vilivyokwisha vamia makazi hayo kwa kupitia ugeni wa Aminata na mtoto wake. Kumbe alikuwa ametegeshewa kifaa maalum kwenye gari la Jafari walikuwa wametumia kutorokea na kujua wapi walipo, ni tracking device.
Vifaru vilianza kuangusha miti kwenye msitu huo na juu ndege za kivita ziliangusha mabomu na kusambaratisha kabisa kambi ya waasi. Bi Aminata kwa bahati mbaya naye pia alitandikwa risasi ya mgongoni iliyotokea mbele kifuani wakati akiwa anakimbilia ndani, akashindwa hata kuendelea na safari. Mama! Jafari alipiga makelele. Ondoka hapa Jafari. Mchukueni, mtoeni. Mtoeni hapa. Jenerali Chugu aliwaamrishwa na mgambo wake. Wakamchukua kijana huyo akamvuta wakiondoka naye huku yake baki amemshikilia Bi Aminata. Mama no! Jafari bado alipiga makelele wakati akiondolewa kwa nguvu na wanamgambo. Usife Aminata. Nipo hapa kukutazama, usife. Jenerali Chugu alimwambia mwanamke huyo huku akiwa amembeba mikononi. Mwangalie mwanangu Chugu. Bi Aminata aliongea kauli ya mwisho na uso wake aligeuzia pembeni akipoteza maisha mikononi mwa Jenerali Chugu. Aminata no! Jenerali huyo alipiga makelele kwa hasira na kumshusha mwanamke huyo chini, kisha akachukua bunduki yake na kurudi kupambana na majeshi ya serikali, lakini achelewa. Tayari alishamwahi na kumchakaza kwa risasi kila sehemu ya mwili wake. Tangu miguuni mpaka juu kichwani, akapiga magoti akiwa ameshikilia bunduki mikononi, ambaye alimwanguka chini, kisha naye akaanguka mzima mzima kifudifudi, wakiendelea kutazama akipoteza maisha pembeni ya mwili wa Bi Aminata. Kambi hiyo ya kundi la FDF ilisambaratishwa kama bomu mazito ya kutupwa na ndege kutoka angani na hakuna kilichobakizwa. Karosi aliondoka mbali na Rozi mahali pasipojulikana kama alivyoahidi. Utawala wa Andrea wa mkono wa chuma ukaendelea kubidiana, mama yake akifariki mwaka mmoja baadaye kutokana na maradhi ya moyo. Msikilizaji, mpaka hapo sina la ziada katika simulizi yetu ita Baba Yako Alikuwa Raisi. Mambo yalikuwa hivyo. Tunaweza kumdai mwandishi wetu atuandikie kwamba huko Rozi alikwenda na huyo Carlos waliishi maisha gani. Lakini utawala wa chuma wa mtaalamu wetu Andrea vipi haukufika mwisho, uliishia wapi? Kwa hivyo ne bana. Anajua kucheza na fursa huyu binti. Msikilizaji, nikushukuru kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka mwisho. Mimi sina cha kusimulia zaidi kutokana na kwamba mwandishi wetu amesema kwamba hapo ndo mwisho wa simulizi. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo mpaka hapa. Kama bado hujasubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, fanya hivyo. Kama huna Android application ya SMix app kwenye simu yako, iko pale Play Store. Kama hujatucheki WhatsApp na kuwa nasi inbox, basi ni 0677062012. Tukutane katika simulizi nyingine mpya kutoka hapa Simulizi Mix. Bye bye.